Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wanaocheza katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya kwenda kuwakilisha timu za taifa, ambapo tunashuhudia kwa sasa ligi mbalimbali duniani zimeweza kusimama kupisha kalenda ya FIFA kwa ajili ya timu za mataifa kucheza michezo ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2026. Kwa hiyo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu kutokea katika nchi ya Tanzania ambayo imeweza kuongoza kutoa wachezaji wengi katika uwakilishi wa wachezaji katika mataifa yao. Kwa hiyo tunashuhudia Yanga Sports Club imeweza kuweka rekodi ya aina yake kutoa wachezaji wengi miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki hapa soka la barani Afrika. Tunashuhudia Yanga Sports Club imeweza kutoa wachezaji 11 katika uwakilishi wa mataifa. Ikumbukwe kikosi hiki kwa sasa kinafanya poa sana na wachezaji wengi wa Yanga wanaopewa nafasi ya kucheza wanajituma. Kwa hiyo hili ndilo ambalo limeweza kupelekea klabu hii kutoa wachezaji wengi ambao wameweza kuitwa katika mataifa yao, wachezaji wazawa na wale wanaocheza wakitokea nje ya Tanzania. Kabla ya kwenda kuifahamu orodha kamili ya wachezaji wa Yanga ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya uwakilishi katika mataifa yao, basi bonyeza like katika video yetu, alafu shuka eneo la comment kwa comment katika wachezaji watatu wa Yanga unaowakubali ni wachezaji gani? Tuambie hapo eneo la comment wachezaji watatu wa Yanga unaowapenda, mdau wetu wa nguvu. Fahamu orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni kama ifuatavyo. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Kim Poulsen, na wachezaji wa Yanga ambao wameweza kuitwa katika kikosi hicho ni wachezaji 8. Kwa hiyo tunashuhudia Yanga ndiyo klabu ambayo imeongoza kutoa wachezaji wengi katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifa Stars, ambapo ikumbukwe Stars wataingia kambini tayari kwa kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Algeria na Niger, mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la dunia. Sasa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania walioitwa ni kama ifuatavyo. Kuna golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga Metacha Mnata na golikipa namba 3 Abu Twalibu Msheli. Hao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa mabeki kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahimu Ahmadi Abdullah Bacca, Nixon Kababage, Dickson Job. Hao ni mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Yanga ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa kiungo ni Mudathir Yahya Abbas, mzee wa kazi chafu huyu. Mudathir Yahya Abbas ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Na kwa upande wa mshambuliaji ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ni Clement Mzize. Huyu ni miongoni mwa vijana ambao wanachipukia na kufanya vizuri katika klabu ya soka Yanga na kwenda kuliwakilisha taifa la Tanzania. Kwa hiyo tutashuhudia wachezaji 8 wa timu ya taifa ya Tanzania walioitwa, ndio kama hivi hapo tumeweza kukuambia. Lakini wachezaji watatu nje ya Tanzania ambao wameweza kuitwa katika wale wachezaji 12 wa kigeni wanaocheza Yanga Sports Club ni kama ifuatavyo. Golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga raia wa Mali Djigui Diarra ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Mali. Screen Protector kama kawaida anaendelea kuliwakilisha taifa lake Mali akiwa Tanzania, na ndio hivyo ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Mali. Lakini mchezaji mwingine ni Khalidi Aucho the Tank, miongoni mwa viungo ambao wanacheza soka safi sana. Khalidi Aucho ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Uganda, na ikumbukwe huyu ni captain msaidizi nyuma ya Emmanuel Okwi katika timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo Khalid Aucho ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Uganda, na bila kumsahau mwamba Stefan Aziz Ki kutokea Burkina Faso ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Burkina Faso. Ni kutokana na uwezo mkubwa ambao anauonyesha kwa sasa akiwa kinara katika orodha ya wapachika mabao katika ligi kuu ya NBC akifunga mabao 7. Stefan Aziz Ki ameweza kuitwa Katika taifa lake la Burkina Faso. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji 11 wa Yanga ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya uwakilishi katika timu za taifa hapa barani Afrika. Nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako kutokana na wachezaji hao kuitwa ndani ya kikosi cha Yanga. Nini mtazamo, nini maoni yako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.